Wengine wanajikuta wanaingia kwenye hatari ya kumkosea Mungu kwa sababu ya kuogopa kupoteza aidha ajira. Nisipofanya hivi bosi wangu atanifukuza kazi. Kwa hiyo nikasema hofu ni kinyume cha imani, hutudhoofisha na kutuondolea ujasiri. Hofu ni kinyume cha imani, hutudhoofisha na kutuondolea ujasiri wetu. Na Paulo anamwandikia Timotheo katika Timotheo wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 7, anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga au ya hofu, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Lakini katika Warumi sura ya 8 mstari wa 15 anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo tunalia Abba, yaani Baba. Haleluya. Haleluya. Kuna mahali nakupeleka. Hofu humtupa Mungu nje, humfanya Mungu aonekane hawezi kukusaidia, humuondolea Mungu uwezo. Mahali penye hofu Mungu hakai, kwa sababu hofu inatuingiza kwenye hali ya mashaka na kumdogoisha Mungu na kumdunisha Mungu na kumfanya Mungu aonekane dhaifu. Lakini Mungu anasema katika kitabu cha Waebrania, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Haleluya. Anaendelea anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kila amwendeaye Mungu ni lazima, yani huna option. Ikiwa umechagua kumwendea Mungu ni lazima, you must believe, ni lazima uamini ya kwamba Mungu yupo na tena anawapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maandiko tuliyosoma, Mungu anaongea na taifa la Israeli kwa kinywa cha nabii Isaya, anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Haleluya. Daudi anaandika katika Zaburi ya 23, anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Katika malisho ya majani mabichi ananilaza, kando ya maji ya utulivu ananiongoza. Anasema hata kama nitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu nina uhakika na ulinzi wake, kwa sababu nina uhakika na uwepo wake, kwa sababu nina uhakika na nguvu zake, kwa sababu nina uhakika na ulinzi wake. Haleluya. Haleluya. Na Petro anaandika anasema, nanyi mfahamu ya kwamba mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa sababu hiyo huna sababu ya kuogopa, kwa sababu hiyo huna sababu ya kufadhaika, kwa sababu hiyo huna sababu ya kubabaishwa na jambo lolote. Haleluya. Mungu pamoja nasi tunao ushindi mkubwa. Anasema usiogope, maana niko pamoja nawe. Tena usifadhaike, maana Anawaondolea hofu. Mungu anapowajilia watu wake, jambo la kwanza anawaondolea hofu. Mwanzo sura ya 15 tunamkuta Mungu anamtokea Ibrahimu katika njozi, anasema usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa mno. Mimi ni ngao yako. Ngao ile inamaanisha ulinzi, protection. Ile ngao tunalinda mishale yote ya moto ya yule adui. Haleluya, haleluya. Mungu anajitambulisha kwa Ibrahimu kwamba mimi ni ngao yako, maanake mimi ni ulinzi wako. Haleluya. Na thawabu yako, thawabu yako maanake utoshelevu, naweza kuprovide kwa ajili yako. Huna sababu ya kufadhaika. Mimi Mungu ni ngao yako na thawabu yako, sio thawabu tu, lakini thawabu yako kubwa mno. Haleluya. Wakati huu Mungu anamtokea Ibrahimu. Ibrahimu alizungukwa na mazingira ya hofu. Ukumbuke ni sura ya 14 ya kitabu cha Mwanzo. Ametoka kupigana na wale wafalme wa Sodoma ambao walimteka Lutu, akafanikiwa kumwokoa Lutu kwa kwenye mikono ya wale wafalme, na akarudi na mateka mengi. Biblia inatuambia akarudi na mali nyingi, akarudi akamtolea Mungu sadaka yake ya shukrani na fungu lake la 10, sura ya 14. Lakini sasa Ibrahimu anaporudi hemani mwake, anapotafakari, haelewi wale watu ambao amepigana nao wameenda kujipanga kwa kiwango gani. Na ukumbuke ya kwamba yuko katika nchi ya ugeni, lakini Ibrahimu amejaa hofu. Maisha yameendelea, umri umeendelea, kama nilivyoshuhudia jana, haoni dalili yoyote ya kupata mtoto. Ana hofu. Yeye ni tajiri ndio, ana uwezo ndio, ana watumishi ndio, ana kila kitu ndio, lakini anajiuliza haya yote yana maana gani ikiwa mimi ninaenda zangu sina hata uzao? Haya tunayajuaje? Wakati Mungu anaongea naye na kumpa ahadi, Ibrahimu anamwambia sasa hiyo itanifaa nini wakati mimi naenda zangu sina hata mtoto, na atakaye nirithi ni huyo Eliezeri mtumwa wangu. Mungu anamuondolea hofu. Haleluya, haleluya. Anamtia moyo, anamwambia usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa mno. Haleluya. Sijui ni jambo gani ambalo linakuogopesha, lakini twende taratibu tuone jinsi ambavyo Mungu yuko pamoja na sisi. Hatuna sababu ya kuogopa wala hatuna sababu ya kufadhaika. Katika Zaburi anasema ijapotetemeka milima katikati ya bahari, hata yale maji yajapoumuka sana, bado hapo tutatumaini, kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Oh, haleluya! Nampenda Mungu, Mungu tunayemwamini, Mungu tunayemtumikia, hajajificha kwetu, amejifunua kwetu, amejieleza kwetu, ameweka wazi uwezo wake kwetu. Haleluya! Huna sababu ya kusumbuka, uko mahali sahihi. Huna sababu ya kufadhaika, unamwamini Mungu wa kweli, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, asiyehitaji msaada wa chumvi, hahitaji msaada wa mafuta, hahitaji msaada wa unga, hahitaji msaada wa keki. Yeye ni mwenye uwezo, anajitosheleza, anapatikana kwenye chumba cha ndani, pasipokuwa na maji, pasipokuwa na keki ya upako, pasipokuwa na mtumishi. Yeye Bwana anapatikana, anasema kwa sauti ya upole, Usiogope. Haleluya, haleluya. Lakini anamtokea Zakaria kwa njia ya malaika. Zakaria tunamsoma katika kitabu cha Luka, yuko kwenye zamu. Zakaria huyu alikuwa ni mzee pamoja na mke wake Elizabeth, vikongwe, lakini walimjua Mungu wa Israeli. Hawakutishwa na mazingira, waliendelea kumtumikia Bwana, waliendelea kwenda mbele za Bwana wakizishika amri za Bwana na maagizo yake bila lawama. Biblia inasema siku moja Bwana akamtokea akamwambia, usiogope Zakaria. Anamwondolea hofu, anamwambia Zakaria, hakuna ambaye amemtumikia Mungu akaaibika popote. Usiogope, usiogope, dua yako na sala zako zimesikika mbinguni, Bwana amekukumbuka. Haleluya! Utazaa mtoto, utazaa mtoto na utamwita jina lake Yohana. Haleluya! Usiogope, mazingira yasikuogopeshe. Tunaye Mungu aliye juu ya mazingira, tunaye Mungu asiyefungwa na chochote. Yeye aweza kufanya chochote wakati wowote, maana jina lake ni Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini anaendelea, anamtokea Mariamu wakati anampa taarifa ya kwamba umepata neema mbele za Bwana. Mariamu anafadhaika. Malaika anamwambia usiogope Mariamu, akamuondolea hofu. Usiogope Mariamu, maana umepata neema kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini Yesu anawatokea wanafunzi wake, anawaambia amani iwe kwenu. Anawaondolea hofu. Walikuwa wanafadhaika. Yesu tuliyemfuata tulijua ya kwamba ni Masihi, tulijua ndiye ataturejeshea ufalme, tulijua sisi tumeshatoka, tumeacha kazi zetu, tumeacha biashara zetu, tumeacha kila kitu chetu, tumemfuata. Yako wapi sasa? Mbona wamemuua? Mbona wamemzika? Mbona imekuwa hivi? Ghafla wanashangaa, anatokea mfalme, mwana wa Mungu, anasema amani kwenu, msifadhaike, msiogope. Haleluya! Anawaondolea hofu. Sasa Mungu anaongea na Israeli, anasema nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Yaani Mungu anajifunua na kujieleza akimkumbusha Israeli kwamba wewe ni chaguo langu, au yeye ni chaguo lake, chaguo la Bwana. Lakini anasema amemchagua au nimekuchagua kwa ajili ya Ibrahimu rafiki yangu. Ule mstari wa 8 anasema nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Mungu anamweleza Ibrahimu, Yakobo ambaye ndio Israeli, kwamba wewe nimekuchagua, na msingi wa kukuchagua ni Ibrahimu rafiki yangu. Haleluya. Anamwambia huna sababu ya kuogopa kwa sababu niko pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hiyo usiogope, pamoja na hali ulionayo, pamoja na changamoto Na kutia moyo ya kwamba Mungu pamoja nasi tunao ushindi mkubwa. Haleluya. Anasema Paulo kwa Warumi ile sura ya 8 mstari wa 31, anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Ni kama mtu ambaye amefikia conclusion baada ya maswali mengi, baada ya mambo ya utata, anatoa solution. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Anatoa na pointi inayomthibitisha Mungu ya kwamba akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Anasema yeye ambaye hakumwachilia mwanaye wa pekee, lakini alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ikiwa Mungu aliweza, alithubutu kugeuza kisogo akamwacha Yesu, wakati Yesu analia anasema Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Mungu akageuza kisogo asimwangalie. Ikiwa alithubutu kugeuza kisogo akamwacha Yesu afe msalabani, kifo cha aibu, adhalilike, afe ameangikwa, hakuna jambo ambalo Bwana hawezi kufanya kwa ajili yako. Na kutia moyo jioni ya leo, usiogope. Sielewi unapitia changamoto gani, sijui ni mambo gani ambayo yamekuinamisha, na kutia moyo, Mungu pamoja nasi tunao ushindi mkubwa. Haleluya. Sasa kwa nini hofu? Dunia imejaa mambo ya kutisha, imejaa mambo ya kukatisha tamaa. Ukiangalia taarifa za habari, mimi nimeacha kuangalia kabisa taarifa za habari mpaka mume wangu anasema, sasa wewe utaishi dunia gani? Sina uwezo by the way. Yaani mambo ninayoyaona mimi moyo wangu naona kama unatoka. Yaani unasikia yule amemchinja mke wake. Yaani mke wake anayeishi naye, ambaye amezaa naye watoto, inafika siku anachukua upanga anakata shingo. Ni mtu, sio mbali, ni hapa Tanzania, sio mbali, sio kule mbali tulipokuwa tunasikia tunasema ni watu wa mbali. Hapana, hapa hapa Tanzania mtu anamkata mke wake shingo. Ukiangalia unaambiwa baba wa miaka 40 amemlawiti mtoto wake wa miezi 5. Yaani ni dunia tunayoishi, dunia hii. Yaani mama mzazi hathubutu kumwachia mume wake mtoto, hathubutu. Wakati tulionao hathubutu. Hata mama anakimbia, hawezi kuacha watoto nyuma, maana ukiwaacha. Kuna kesi moja nilisikia hapa nyuma nyuma, mama mmoja alikuwa anapigwa na mume wake, akakimbia akaacha mtoto. Alipoacha mtoto huku nyuma, yule baba akamchinja yule mtoto. Hapa Tanzania. Mimi nasema sina uwezo, moyo wangu ni mdogo, siwezi kuyasikia hayo mambo, nasikia kutetemeka. Na neno la Mungu ni kweli. Isaya katika sura ya 24 anazungumzia haya mambo. Anasema dunia inaomboleza, dunia inazimia, ulimwengu umedhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia hii wamedhoofika, watu wote waliochangamka mioyo yao inaugua. Kwa nini? Kwa sababu dunia imetiwa unajisi na wale wanaoikaa. Haina ladha tena, haina ladha tena, si mahali salama tena pa kukaa. Lakini Mungu anatupa neno la matumaini, anasema usiogope, pamoja na hayo mimi Bwana nitakushika kwa mkono wa kuume wa nguvu zangu, nikikwambia usiogope, nitakusaidia.